Siku hizi kuna wazee wa kanisa, kuna wazembe wa kanisa. Ngoja niseme vizuri. Mchungaji uzima. Yaani unafika kwenye kanisa, kanisa lolote la usharika lolote, kanisa kuu la sijui la jimboni, unakuta kuna wazee wa kanisa pale. Na Biblia imewapa kazi, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, sio kuchunga fedha. Nikisema sema ehe. Sio kuchunga fedha. Wazee wa kanisa mnaweza mkakaa mkawa na mpango kazi, mwaka huu tutakuwa na mkutano, tutakuwa na semina, wataidhinisha na fedha, mhazina atatoa fedha. Kwenye mkutano huwaoni. Hao ni wazee wa kanisa, wazembe wa kanisa. Niseme nisiseme? Siku zao zinahesabika, siku zao zinahesabika. Tunatamani kuliona kanisa likiongozwa na makapteni waliofanywa wana wa Mungu, ni warithi pamoja na Kristo, wanakwenda mbinguni. Wewe hujaona mtu mwingine kazi yako kumchunguza chunguza askofu tu tangu asubuhi mpaka jioni. Amekaa na nani? Amesimama na nani? Anaongea na nani? Anayesema ya masasi sio ya karamu. Yaani usingizi hauji, mtu kabisa na akili zake ni graduate, hapati usingizi mpaka aseme mtumishi wa Mungu. Una mume wako kitandani, yaani usingizi hauji mpaka umseme mtumishi wa Mungu. Wewe ni mzee wa kanisa, mzembe wa kanisa? Ngoja niseme vizuri. Sisi Mungu ametununua kwa gharama na kuna anakotusubiri, na kwa sababu hiyo uamsho ulipokuja, ngoja niseme vizuri, Askofu Oscar Mnung'a anasema hivi, Baba Askofu Bagonza, ninyi wote mnafahamu, anasema hivi, wanaolisumbua kanisa ni wale waliozaliwa njiani. Ukiona migogoro, waliozaliwa njiani. Ukiona fellowship haiendi, waliozaliwa njiani. Ukiona kwaya haiendi, waliozaliwa njiani. Ukiona jimbo haliendi, waliozaliwa njiani. Ukiona wachungaji hawaendi, sababu yao ni wale waliozaliwa njiani. Kwa nini? Anasema hawaijui taabu ya Misri, maana hawakuwapo, na wala hawaijui raha ya Kanaani, maana hawajafika. Haleluya! Kongamano la wandugu na uamsho huu, waliozaliwa njiani ndio wanaosumbua, wale ambao wamegeuka kuwa imitators. Sikiliza, vyovyote ilivyo, Yesu anaokoa jana, leo na hata milele, katika mazingira ya wae yote. Sikiliza, kwenye mazingira ya kawaida usijione vile ulivyo, jione vile ambavyo Mungu anakuona. Inawezekana mwingine hakuoni hivyo, lakini vile ambavyo mwingine hakuoni sivyo ambavyo Mungu anakuona. Mungu anakuona kama mtoto wake, tena amekufia kwa gharama. Wewe sio private tena, wewe ni captain. Haleluya, haleluya.